Jamani, vipi huko tena? Maana mimi mguu unaelekea msibani na nyie mbona mnarudi?
We, unaelekea huko msibani? Acha tu kwanza niweke viatu hapa. Shoga yangu, kilichotukuta huko msibani, yale mambo ya kuona kwenye TV tumeona live. Unajua yule mjomba wake marehemu anamuita Mzee Galula?
Ehe.
Dada, mambo live, mzee kageuka. Hao ndugu wenyewe wamekimbia. Kila mtu nyomi nyomi. Hadi yule kimkaka mmoja hivi kibiji si kibonge, kisikimbie yule mjuaji. Dada, huko kila mtu yuko njia yake. Kama unaona, yani sio msiba tu, yani wamekuwa kama fashion dada.
Shemeji nini?
Tutakimbia hivi mpaka wapi?
Yaani wewe unaniuliza mimi tutakimbia mpaka wapi? Mimi toka nizalie mauzauza sijawahi kuyaona. We kama unarudi rudi wewe, mimi sirudi. Hii safari mpaka Dar es Salaam.
Kumbuka kule kuna mkeo na mdogo wako Bonge.
Hmm? Yaani kama umeongea kitu. Mke wangu yuko kule.
Shoga yangu, vuta picha kama unaona. Yaani ile kwenye TV tunavyoona mtu anayeyuka, leo ndo tumeona live. Yule mzee Galula kayeyuka yani hivi, yani hakuna mtu aliyobaki, wote tumekimbia.
Sanura, usongee sana, tuondoke, mwacha wewe. Nenda msibani dada. Kwa hiyo.
Wewe nenda.
Kwa hiyo.
Nasema hivi, tukifika mimi sitamwangalia mtu usoni. Natafuta begi langu liko wapi? Huyo Bonge si mke wangu, tunakusanya safari. Abaki mtu mama. Eh. Ah, sijawahi kuona vile vitu. Ah, yule mzee hafai. Twende huku mama, hata njia yenyewe unasahau.
Maamuzi yamenizidi, kweli nakwambia, nachoka mimi. Ndoa na maiti kwangu zito, ndoa na maiti hapana kweli, nalia, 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 nalia.
Kasim, najua inaumiza, lakini haukupaswa kuwa mbali na nyumbani kaka.
Kaka, naumia sana nikiwa pale nyumbani. Au unaona iko sawa?
Hapana.
Inaniumiza sana, hasa nikiona baba yangu ndo anatia ugumu katika hili jambo. Leo mdogo wangu anafanyiwa vile, vipi nikifa mimi? Si nitadhalilishwa kama anavyofanyiwa mdogo wangu leo?
Kasim, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndugu yangu kaka anazidi kuoza kule ndani, tena anaweka ugumu ni baba yetu mzazi. Siwezi kaka kuwa pale, najisikia vibaya kuwa pale.
Tutazidi kuongea na mzee, naamini atatuelewa na mambo atakuwa sawa, ila kwa sasa naomba tuelekee nyumbani.
Nahisi kuishiwa nguvu, hivi kweli au ni ndoto? Najua unanisikia Mungu. Kuna wakati nakubali, poa tulitapita, tabu inaanza kuishi yo. Hapana, hapana.
Toka tuje hapa ni wiki ya pili sasa. Ni kweli tumekuja kwenye msiba, lakini sasa sioni dalili ya aina yoyote. Wewe kama mkuu wa kaya hauonyeshi dalili ya aina yoyote. Kama inashindikana, basi watupe maiti yetu tujue tunaenda kuzika wapi. Maana wewe mwenyewe hatuoni dalili ya aina yoyote. Wewe mwenyewe tunakuona upo upo tu mwenzetu. Kuna nini hapa ambacho nisichokielewa? Au kuna kitu gani mimi mmenificha?
Sikia mke wangu, mimi mliponiita kwa kikao hiki nikajua kuna agenda nyingine labda ya kuzungumzia, lakini ili swali naulizwa ulizwa hadi linachosha. Hivi mara ngapi nilitolee majibu jamani? Wewe tulikwisha kaa tukaliongelea hili, na wewe si mlishaniuliza nikawapa majibu ya hili. Sikia mke wangu, mimi sio kipingamizi kwenye hili, na kama huyu angekuwa wa kwetu angefia hapa ndani kwenye boma letu, lakini walichukua na kiuni, wakaishi kiuni, akafa kiuni. Hata hivyo tulitumia ungwana tu, mdogo wangu aliwaita na kuambia walete barua, kwa sababu sio wa kwetu, walikwisha mchukua. Na kama angekuwa wa kwetu walipoambia walete barua wangekataa, lakini mbona waliandika barua wakaleta? Na kweli barua ikasomwa, tukaambia tunataka mahari milioni 2 na ng'ombe 4. Wako wapi? Mahari iko wapi? Sasa kipingamizi kwangu mimi ni nini? Walete mahari, walete ng'ombe, wazike.
Lakini mume wangu.
Lakini nini?
Mjomba, shangazi yupo sahihi kabisa. Kwa nini usifungue moyo wako mjomba? Wale watu kule wanataabika, wanateseka usiku kucha walali. Isitoshe hata nafsi ya ndugu yetu kule inasononeka. Mjomba, hata dini yetu pia hairuhusu kukaa na marehemu zaidi hata masaa 2. Mjomba, fungua moyo wako tukamstiri ndugu yetu.
Hivi we Mungu ndo akakuumba hivyo eh? Mbona hujawahi kuongea zuri la kunipa faraja kwenye moyo wangu hata siku moja? Ukimya nao nijibu. Ukiona huna cha kuongea saa ingine unanyamaza. Unakumbuka kikao cha mwisho pale nilikwambia ukiongea ujinga wako nitakuacha mikofi. Sasa leo unataka nikuache mikofi mbele ya bi mkubwa wako, si ndio?
Mjomba, tunatambua kwa wewe ndio kiongozi wa kaya yetu, lakini kwa aina ya mchezo unaocheza ni sawa sana kuka tiktak ukiwa umevalia msuli hali ya kuwa ndani hujavaa kitu.
Ha? Unanitusi? Ananitusi? Yaani umevuka mipaka kiasi ya kufikia kwenye tusi, si ndivyo? Sasa ndio nasema kama mimi mkuu wa kaya, mmetaka ndivyo hivyo, amkutaka ndivyo hivyo hivyo. Hii vita bado mbichi, vita ndio kwanza inaanza, na lazima atamuoa, iwe makaburini iwe kanisani. Hapa lazima alete ng'ombe, lazima alete mahari. Hakuna mtu mwingine mimi wa kunipangia. Mimi nipangie mimi, nyinyi kama nani? Kama nani? Sikia hata siku moja alizidi kichwa, na ukiona siku limezidi kichwa, basi ujue sio mtu sungura huyo.
Inatosha sasa baba, tunapata aibu sisi, tunadhalilika sisi baba. Kwa nini usifungue tu moyo wako tukamzika ndugu yetu? Kwa nini unakuwa hivyo babangu? Yule ni binadamu baba, anatakiwa astiriwe kama watu wengine wanavyostiriwa. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Wewe kiforongo, mdudu wa embe, ni nani kakupa mamlaka ya kuongea katika kikao hiki? Una nafasi gani ya kuongea katika kikao hiki? Huna mamlaka yote ya kuongea hapa, na nilikwisha kukataza toka kitambo. Ondoka! Toka, ondoka!
Lakini baba,
Toka, hakuna cha lakini. Ondoka! Pumbavu mmoja wewe. Wenzako wameshaondoka, naona ngoja nini? Hivi kuna siku hata moja utakaa kichwa chako kikaa na akili wewe?
Kila siku nakaa naongea na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe, lakini wewe ni jaga mwemwe kabisa, kichwani hakuna kitu. Ondoka, fatana na wenzio. Nimesema ondoka, sio kufanya kitu kibaya.
Nalia, nalia.
Mimi yote haya niliyajua. Yaani toka nyumbani nilikuwa nikikwambia unaona mimi mjinga. Wewe ulikuwa unajifanya mjuaji sana. Haya. Tumeingia wote sasa kwenye 18 ya huyu mzee. Wewe unafikiri kuna kutoka kweli hapa? Kama mke wangu na familia nzima wamekaa mwezi mzima, wewe unafikiri kuna kutoka? Wewe mimi mtoto wa mjini, sijui na nini akipi sasa. Kila kitu unajifanya mjuaji tu. Haya sasa. Tukae tuone mwisho wake ni nini.
Yaani kaka, hivi hakuna hata katika hii familia hakuna hata mzee mwenye ustaarabu kidogo, akaenda kuomba pale akaongea naye, twende basi tukabadilisha hata nguo eh. Yaani tumekaa hapa hata nguo tujabadilisha.
Wewe ndo unazungumza hayo. Mzee wa kwenye familia hii akatoka mwenye hekima akazungumza naye. Si wewe ulisema hii swala unalimaliza kiuni. Eh? Oh, huyo mzee kavaa kijola, sijui abaya, sijui nini na nini. Wanaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Yaani mimi ndo nilitamka maneno hayo, yaani ni mzee kavaa kijola sijui.
Mungu wangu. Yaani unajisaulisha aliyekuwa wewe una akili zako timamu.
Au wewe uliniwekea kinibu wewe kwenye vitu ambavyo mimi natumia.
Wewe fikiria kuvutavuta mibangi kwako ndio kutakupa jeuri ya kuondoka na mwili wa marehemu kwenda kuzika, si ndivyo? Haya sasa, wote tumekaa eda hapa. Hakuna anayetoka wala anayeondoka. Sasa tuone mwisho wa mchezo ni nini.
Yaani mimi naomba hivi. Yaani hata kina shemeji wakibaki waache wabaki. Sisi mimi na wewe tuende. Yaani mara mambo yangu yanazidi kukwama hapa sielewi. Na nishachoka kukaa.
Eh? Eti tuongee na mzee labda tufanyie wepesi tukazike au wabakiwa kina shemeji. Wewe ni mtu wa aina gani kaka? Eh?
Aoe tu, aoe maiti.
Wewe kaa tuendelee kuzika.
Achana mimi.
Kaa. Ulikuwa unataka wewe.
Nishachoka.
Wewe sikuwa unajua kuongea sana. Na kiuno chako kama meno.
Naomba haya mambo yataendelea mpaka lini? Haya mambo ninayoyaona sasa hivi hapa yataendelea mpaka lini? Unachokifanya unaona ni sahihi? Unachokifanya katika familia unaona ni sahihi kwako? Sasa hivi umeua wewe. Haya niambie, amebaki nani? Amebaki nani? Mbona umekaa kimya? Amebaki nani? Nimebaki mimi au amebaki watoto wangu? Ulikiri mimi ukaniona kwa kichwa sitorudia tena. Iko wapi? Iko wapi? Mbona umenikalia kimya? Iko wapi? Nafurahishwa na aibu ninaiona. Wewe ndio kufanya kazi. Unachokifanya nafikiri ni sahihi.
Sikiza mke wangu, utalalamika sana, lakini malalamiko yako hayasaidii kitu. Kila familia zina mila zake na kila koo zina tabia zake. Hii inayolifanya mimi sio kwamba nalianza mimi, toka enzi na enzi, toka bibi marehemu Binti Kilembuka alikuwa anafanya hivi, na hili limekwenda ulisi kwa ulisi kwa ulisi mpaka limefika kwangu mimi. Kwa mke wangu mimi sifanyi kwa kupenda, mimi nafanya kwa shinikizo la familia. Alafu mbaya usichokijua, mimi si cha mtu, mimi nakula vya kwangu. Sasa kama nakula vya kwangu, nani wa kunilaumu?
Basi! Sitaki tena kusikia kama hivi. Sitaki nisikie tena. Kwa hiyo niambie kwamba mila gani ya kumaliza watoto wangu? Mila gani ya kuanza kumaliza katika familia? Nimechoka. Kama ndo hivi, ni bora niondoke mbele ya macho yako, ili uendelee kujitawala, uendelee Fanya mambo yako unayofanya. Nimechoka kwa hiyo.
Hayo maamuzi ya hasira, na maamuzi ya hasira siku zote hayatakusaidia kitu, mke wangu. Hili swala ni la kukaa kujadili, wala sio kupaza sauti mpaka majirani wasikie. Na kukaa na mimi na wewe tunajadili taratibu, naamini kabisa kila tutakapokwenda kila kitu kitakaa sawa.
Ukitaka uendelee na mimi, ukitaka unipende mimi kweli, mimi ni mkeo wa ndoa, unanitaka kweli, uache ya mambo, la sivyo sina mjadala tena na wewe. Na kama nataka mimi niendelee kuishi na wewe hapa, acha kazi yako, la sivyo naondoka.
Ndoa na maiti kwangu zito, ndoa na maiti hapana kweli, nalia.
Mzee wangu nisamehe tu baba. Sawa, mimi nimekosea mwanao, nimekosea. Nione kama mwanao. Nakuomba basi babangu, yule ndugu yangu aliyekuja na babangu mdogo, nakuomba msamehe. Yule bonge wa watu hajafanya chochote, kakukosea sawa, msamehe tu mzee wangu. Kwa niaba yangu mimi, kwa sababu sijazika maiti. Nakuomba mzee wangu niruhusu basi nizike. Niruhusu basi baba nizike ile maiti. Niko chini ya miguu yako babangu, nakuomba.
Hayo ndio maamuzi ya kiume. Na toka mwanzo nilikuwa nalihitaji kulisikia hilo, na hili nilokupa ni onyo kwako na kwa vijana wengine wote wenye mchezo wa kuchezea mabinti za watu. Nimekuruhusu ukazike, ila nakuruhusu ukazike kwa sharti moja: utafunga ndoa na binti yangu, kisha ndo nitakupa mwili ukazike.
Nisamehe tu baba, nisamehe. Nisamehe.
Shika mwili ili nikuozeshe. Shika mwili ili nikuozeshe. Nimeshakuozesha. Sema labeka. Sema labeka.
Labeka.
Utashika mbele, nitashika nyuma. Tuondoka.
Nikaita ndugu zangu nyumbani.
Shika kitanda tuondoke.
Mimi ndoa na maiti kwangu zito, ndoa na maiti hapana kweli, nalia, nalia.